Taarifa hii ambapo maafisa wa usalama katika kituo cha polisi cha King'ero, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, wamemtia mbaroni mshukiwa mmoja unajisi anayedaiwa kuwa kasisi mkuu wa dhehebu linalofahamika kwa jina Blood of Christ baada ya kumnajisi mtoto wa miaka 15 mwaka jana na kumpachika mimba kisha kuingia mafichoni.
Kulingana na kamanda wa polisi wa Kabete Anthony Mbogo, kukamatwa kwa mshukiwa huyo kulifanyika katika makazi ya mshukiwa huko Lower Kabete. Mbogo alithibitisha tukio hilo na kutangaza kuwa upelelezi unaendelea, shauku ikiwemo kwamba huenda kukawa na mahanga zaidi.
Na hii semina aliipeleka kwake kwa nyumba, na hapo ndipo msichana mmoja aliweza kumshika kwa
Kulingana na kamanda wa polisi wa Kabete Anthony Mbogo, kukamatwa kwa mshukiwa huyo kulifanyika katika makazi ya mshukiwa huko Lower Kabete. Mbogo alithibitisha tukio hilo na kutangaza kuwa upelelezi unaendelea, shauku ikiwemo kwamba huenda kukawa na mahanga zaidi.
na hii semina aliipeleka kwake kwa nyumba, na hapo ndipo msichana mmoja aliweza kumshika kwa nguvu, na matunda yake ameonekana ako na mtoto ambaye hata sura yake inafanana na yule pasta kabisa. Huyo pasta prophet, naweza sema ni wale maprofet ambao wanatumia watoto kujinafsi wenyewe, na tuko naye hapa pamoja na DCIO wangu na yule inspector anahusika na gender desk, tuliweza kumnasa.
Kutokana na uchunguzi huo, Mbogo amewahimiza wazazi wa watoto ambao wanaweza kuwa wahanga kujitokeza na kuripoti kesi zao. Pia amewataka wazazi kuwa waangalifu, huku akiwashauri kutathmini kwa makini itikadi za kidini za watoto wao ili kuzuia majanga kama hayo.
Akanipigia simu yeye mwenyewe first, akaniambia mtoto nilikuja naye kuna maneno anjambia wayouth walikuwa na wanasema amebeba wayouth wote, na kuna jambo anjambia youth, na kutoka hapo ni mgonje, akimaliza anakuja. The following day ndio ikakuwa kumbe ni kunidanganya mimi sijui.
Aliniambia niende church moja ilikuwa inaitwa Blood of Christ. Nilipofika nikaambiwa nisalimiane mbele. Venye niliambiwa nisalimiane mbele for the first time, huyo anaitwa Prophet Joshua Felix akanisalimia kwa mkono, na tukaenda majioni home akanipea 1,000 nikakule supper.
Mamake mwathiriwa alieleza jinsi mwanawe alivyoanguka mikononi mwa mhalifu. Alionyesha hamu yake ya haki siyo tu kwa mwanawe bali kwa wahasiriwa wengine pia. Mwathiriwa huyo ambaye sasa ana umri wa miaka 16 alisimulia tukio lake la kuhuzunisha, akifichua kwamba kitendo hicho kilitekelezwa kwa vitisho.
Ombi langu kwake ni kupata haki yangu, cause alinipea mtoto, bibi bado ni mtoto. Sasa yeye achukue mtoto wangu ale, wake ale na nishughulikie mimi niendelee na maisha yangu ama nirudi shule.
Hali hii ya kuhuzunisha imeathiri sana maisha ya mwathiriwa na kumzuia kujiandikisha katika mwaka wake wa kwanza wa shule ya upili kutokana na matokeo ya kushambuliwa. Familia hiyo sasa inaiomba serikali kwa usaidizi zaidi. Maafisa wa polisi wanaendeleza uchunguzi zaidi.
Mtazamaji wangu, zikiwa zimeka